Anzia 31. Basi Yesu akawaambia wale Wayahudi waliomwamini, ninyi mkikaa katika neno langu, mmekuwa wanafunzi wangu kweli kweli. Tena mtaifahamu kweli, nayo hiyo kweli itawaweka huru. Bwana asifiwe sana. Nataka tusome wote. 31 tusome. Wale wamefika hapo. Yohana 8:31. Tunaweza kuanza. Basi Yesu Tena Neno la Bwana linafanya tunajua ukweli na hauishi kwa ufungwa tena, kwa sababu umejua neno. Bwana asifiwe. Na unapokuwa huru, kwa sababu neno linakufanya huru, una ujasiri kwenda katika uwepo wa Bwana. Bwana asifiwe sana. You have confidence kwa sababu unamwambia neno lake. Bwana asifiwe. Na hata tunapoomba kulingana na neno lake, yeye husikia. Bwana asifiwe sana. Katika Yohana, waraka wa kwanza wa Yohana 5, the word of God. Tunapoomba, hata tunapoomba kulingana na neno la Bwana, waraka wa kwanza wa Yohana 5:14. Tutaanzia 13. Nimewaandikia ninyi mambo hayo ili mjue ya kuwa mna uzima wa milele, ninyi mnaoliamini jina la mwana wa Mungu. Na huu ndio ujasiri tulio nao kwake, ya kuwa tukiomba kitu sawasawa na mapenzi yake atusikia. Na kama tukijua kwamba atusikia tuombacho chote, twajua kwamba tunazo zile haja tulizomuomba. Bwana asifiwe sana. Tukiomba mapenzi ya Bwana, mapenzi ya Bwana ni neno lake. Tunapoomba kulingana na mapenzi yake, yeye husikia na yeye atatenda. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo tunapochunga maneno yetu, tusiweke maneno yetu, tusiwe wadanganyifu, tuseme maneno ya kweli. Na tunaposema maneno ya kweli, tutashiriki vizuri mmoja kwa mwingine, na hatutaingia katika mtego huo mtego wa kuudhi wengine. Bwana asifiwe sana. Na tutaweza kuwa katika ushirika mmoja, na tunapoongea neno moja, tunawaza limoja. Biblia inasema katika Mwanzo 16:6, 11:6. Nafikiri ni Mwanzo 11:6. Linalosema kwamba chochote ambacho tutafanya tukiongea lugha moja kitafanikiwa. Mwanzo 11:6. Bwana akasema, tazama watu hawa ni taifa moja na lugha yao ni moja, na haya ndiyo wanayoanza kuyafanya, wala sasa hawatazuiliwa neno wanalokusudia kulifanya. Bwana asifiwe sana. Tuko pamoja? Tukiongea lugha moja, tusiwe waongo. Unapoahidi, toa hiyo ahadi, toa hiyo nadhiri. Bwana asifiwe. Na hivyo itakusaidia. Itakusaidia kwa sababu utakuwa unatenda haki. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Ya tatu inasema asiyesingizia kwa ulimi wake wala hakumtenda mwenziwe mabaya. I think it's the same thing. Kutumia ulimi kwa utukufu wa Bwana. Bwana asifiwe sana. Ulimi wako utumiwe kwa utukufu.
15, Wakolosai 3 kuanzia 15. Na amani ya Kristo iamue mioyoni mwenu, ndiyo mlioitiwa katika mwili mmoja, tena iweni watu wa shukrani. Neno la Kristo na likae kwa wingi ndani yenu katika hekima yote, mkifundishana na kuonyana kwa zaburi na nyimbo na tenzi za rohoni, huku mkimwimbia Mungu kwa neema mioyoni mwenu. Na kila mfanyalo kwa neno au kwa tendo, fanyeni lote katika jina la Bwana Yesu, mkimshukuru Mungu Baba kwa yeye. Bwana asifiwe sana. Hapo chini anaongea, sipati. Hapo chini anaongea juu ya bwana na bibi. Bwana asifiwe sana. Okay. Watiini waume zenu, wamama ninyi wake watiini waume zenu kama ipendezavyo katika Bwana. Ninyi waume wapendeni wake zenu, msiwe na uchungu nao. Bwana asifiwe. Tumesema ni uchungu ni nini? Unakasirika, unaweka na unakosa kusamehe. Na baadaye inakuwa hata ugonjwa. Si hata ugonjwa unatoka kwa sababu ya uchungu. Ehe. Kwa hivyo tusameheane. Nao watoto wawatii wazazi wao katika mambo yote, maana jambo hili lapendeza katika Bwana. Na akina baba, msiwachokoze watoto wenu, mwasije wakakata tamaa. Ninyi watumwa, watiini hao ambao kwa mwili ni bwana zenu katika mambo yote, si kwa utumwa wa macho kama wajipendezao kwa wanadamu, bali kwa unyofu wa moyo mkimcha Bwana. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo hapa sisi wote tunaongelewa. Wake wanaongelewa watii waume zao, waume wanaambiwa wawapende wake zao, na baba wanaambiwa watoto wawatii wazazi wao, na baba wasiwachokoze watoto. Bwana asifiwe. Tuko pamoja. Na watumwa wawatii bwana zao. Hiyo ni haki. Sio ni haki? Hiyo ni haki. Na lolote mfanyalo lifanyeni kwa moyo kama kwa Bwana, wala si kwa wanadamu, mkijua ya kuwa mtapokea kwa Bwana ujira wa urithi. Mnamtumikia Bwana Kristo. Maana adhulumuye atapata mapato ya udhalimu wake, wala hakuna upendeleo. Bwana asifiwe. Hapa Paulo tena anatukumbusha hakuna upendeleo. Na katika Matendo ya Mitume amesema tufanye haki. Bwana hana upendeleo, tufanye haki na kumpendeza Bwana, kumuogopa Bwana. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo Mungu atusaidie ili tuweze kukaa katika uwepo wa Bwana. Hivi vitu vinafaa. Hakumtenda mwenziwe mabaya, wala hakumsengenya jirani yake. Machoni pake mtu asiyefaa hudharauliwa, bali huwaheshimu wamchao Bwana. Yeyote anayemcha Bwana, tulianza kwa kusema kwamba yeyote anayemcha Bwana ambaye ameokoka ni ndugu yangu, si ndio? Ni ndugu yangu, ni dada yangu. Na Paulo anasema mwili wangu ukuwe dhabihu inayokubalika mbele za Bwana, kwa sababu hiyo ndiyo ibada anayoitaka Bwana. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo tunapofikiria tutakaa aje katika mahali pa Bwana, Bwana anataka mtu ambaye anapokaa katika kwa Bwana, hata wale wa nje watajua huyo mtu ni kama Kristo. Bwana asifiwe sana. Hakutoa fedha yake apate kula riba. Hakutoa rushwa amwangamize asiye na hatia. Bado ni uongo. Mtu atendaye mambo hayo hataondoshwa milele. Zaburi 1. Bwana asifiwe sana. Tuko pamoja. Zaburi 1. Heri mtu yule asiyekwenda katika shauri la wasio haki. Unakwenda na nani? Wala hakusimama katika njia ya wakosaji, wala hakuketi barazani pa wenye mizaha.
Bali sheria ya Bwana ndiyo impendezayo, na sheria yake huitafakari mchana na usiku. Bwana asifiwe sana. Na sheria ya Bwana ni neno la Bwana, si ndio? Kwa hivyo Bwana anataka tulitafakari neno hilo usiku na mchana. Na utakuwa kama mti uliopandwa kando Deuteronomy. Deuteronomy ndio? Hapana, Joshua. Joshua. Si kuna kitabu cha Joshua, si ndio? Oh, unaweza kusema kuna kitabu cha Musa? Ni vizuri kuijua Biblia. Kitabu cha Yoshua 1. Yoshua 1. Nitaanzia 5. Yoshua anaambiwa haya, hii kitabu nafikiri kimeandikwa ni vile vitabu vya Musa. Hiki kimeandikwa na Yoshua mwenyewe. Kuanzia 5. Hapata kuwa mtu yeyote atakayeweza kusimama mbele yako. This is a promise. Promise ni ahadi. Bwana asifiwe sana. Hapata kuwa na mtu yeyote atakayeweza kusimama mbele yako siku zote za maisha yako. Kama nilivyokuwa na pamoja na Musa, ndivyo nitakavyokuwa pamoja na wewe. Sitakupungukia wala sitakuacha. Bwana asifiwe. Sitakupungukia wala sitakuacha. I will never leave you and I will never forsake you. Hii ni amri anayempa Bwana Joshua. Joshua anapewa. 6. Uwe hodari na moyo wa ushujaa, maana ni wewe utakayewarithisha watu hawa nchi hii niliyowaapia baba zao ya kwamba nitawapa. You will take them to the promised land. Bwana alikuwa anampa Yoshua majukumu na anamwambia, kwa sababu Yoshua alikuwa mwanafunzi wake Musa, kwamba umejifunza mambo mengi, sasa wewe Musa ameondoka, na kwa Mungu hakuna gap. Wakati Musa ameondoka, sasa wewe unashika ushukani. 7. Uwe hodari tu na ushujaa mwingi. Sasa huyu ni wewe unaambiwa. Uwe hodari na ushujaa mwingi. Tunaweza Nitakuwa pamoja naye taabuni, nitamwokoa na kumtukuza. Kwa siku nyingi nitamshibisha, nami nitamwonyesha wokovu wangu. Sema amen. Hiyo, that is God's promise. Hiyo ni ahadi ya Mungu. Na ahadi ya Mungu ni kweli na ni amina. Bwana asifiwe. Na itakuwa tu kama wewe pia utashika masharti. Na tumeona masharti, si ndio? Kwa hivyo tukitaka tubarikiwe, tukitaka tufanikiwe, tufurahie kuwa katika Bwana, ni vizuri tutii. Bwana asifiwe sana. Bwana atusaidie. Sisi ni wadhaifu, lakini Bwana anaelewa. Bwana asifiwe sana. Umejifunza kitu, si ndio? Bwana akubariki. Uliza jirani, umesikia hii maneno? Utabadilika. Utabadilika ili ukubalike katika uwepo wa Bwana. Uwe na ushirika na Bwana wako. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo tutasimama. Nimeuliza tutasimama. Na tunapoenda mbele za Mungu, nataka tuimbe wimbo ambao unasema natamani nikujue wewe. Nimjue Bwana, nikujue zaidi. Nataka nikae katika uwepo wako ili niweze kufurahia hizi vitu zote ambazo umesema katika neno lako.
Ishe Baba kwa damu ya Yesu. Kubalika, na nipate kukubalika, niondolee vitu vyote vinavyozuia, ili niweze kukaa katika hema yako, niwe na ushirika na wewe. Nisaidie Baba, niweze kufurahia mazuri unayoahidi katika neno lako. Help me, Lord. Baba, tunakushukuru kwa sababu ya uwezo wako. Asante kwa nguvu zako. Baba, tunajikabidhi mikononi mwako. Nakushukuru Baba kwa sababu ya neno lako. Umelisema neno lako haliji bure. Ulivyo juu sana Baba, hivyo ndivyo neno lako linapotoka Baba, halirudii bure, ila linafanya kazi uliotuma. Baba, asante kwa kila mmoja aliyolisikia. Baba, tusaidie ili tuweze katika kukaa katika hema yako, tuweze kukaa mahali pako pasiri, kushiriki na wewe Baba, kwamba Baba tutakuita wewe ni ngome yetu, Baba wewe ni kimbilio letu. Umesema wataanguka kando, lakini sio karibu na sisi, kwa sababu Baba wewe utatulinda, utatuokoa na mkono wa mharibifu. Mabaya hayatakuja katikati karibu na sisi, kwa sababu tumekufanya wewe kimbilio letu. Asante kwa sababu wewe ni mwaminifu. Neno hilo wote walilolisikia Baba, naomba Baba lipate kumea, na linapomea Baba lizae matunda, na linapozaa matunda Baba utukufu unakurudia wewe, kwa sababu Baba wewe na neno lako ni kitu moja. Asante Bwana, na kubariki asubuhi ya leo. Tunalibariki jina lako kwa sababu ya kila mmoja Mfalme. Baba, unajua upungufu wetu. Baba, utatutia nguvu wetu. Baba, utatupigania vita vyetu. Asante kwa sababu utatuisha tena Baba, ili tuweze kuishi tena na kufurahia mahali pako. Asante Bwana, ni kwa Yesu Kristo tumeomba. Amen.